Safi, habari?
Safi, mzima kabisa.
Namshukuru Mungu, niambie.
Shwari, Ramadhan Karim wanasema.
Ramadhani Mubaraka.
Ramadhani inaendaje kwako kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, iko vizuri. Tunakaribia kumaliza.
Na naona umekuwa busy sana kuwabadilishia na kuhakikisha pengine wateja wako wanakuwa sawa kupata futari na vitu vingine.
Namshukuru Mungu, futari, unajua futari kama futari ni zile zile tu, labda ubadilishe bite yako.
Okay, safi. Hivi ni vitu gani ambavyo pengine unaviachaga kabisa kwenye mwezi huu mtukufu hutaki kuvifanya wewe kama Shilole?
Ni kama Shilole, kwanza kwenye mwezi huu mimi kabisa. Yaani kuna vitu vingi sivifanyi. Siwezi kufanya vitu ambavyo viko kwenye audience ya watu, kwa mfano labda kama show. Yaani siwezi kufanya kitu ambacho hakiwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu kabisa, najua hiki hakistahili, sifanyi.
Yeah.
Vitu vyote vibaya sifanyi kabisa. Mwaka huu ni mwaka wa kutubu. Hata kutongozwa mimi sitaki jamani.
Hutaki kufanya nini?
Nadhani ushanielewa, sirudii.
Sasa mke wa mtu jamani anatongozwaje jamani, ama anatongoza vipi?
Watu wana habari.
Eh?
Watu hawana habari.
Hebu niambie kwanza, kwa sababu umegusia hapo kidogo tu. Kuna watu ambao pengine walikuwa na macho makavu kabisa, hawaoni hata haya kumtongoza mke wa mtu, wamekuwa wanakufuata.
Asema kwamba watu hawana habari. Wanajiita mabaharia.
Ehe. Sawa, Shilole, najua mbali na janga hili la corona, wewe pengine ni miongoni mwa watu ambao kwa upande huu wa wasanii hawajaathirika sana kwa sababu biashara yako inaendelea, ama hali ikoje?
Niambie. Biashara inaendelea, lakini tunapambana hivyo hivyo. Hata zinazotoka nyingi za delivery kabisa, lakini za watu wengi sana kama zamani ilivyokuwa nikifunga 100, 200, sasa hivi wamepungua. Yeah.
Sawa, by the way leo nimeona umetangazwa kuwa miongoni mwa mabalozi wa Tuwawezeshe ama Tunaweza, si ndio?
Ndio tunaweza.
Hii ni kampeni maalum kabisa kwa ajili ya kuempower wanawake, na wewe ukiwa sehemu ya mwanamke. Kwanza tuzungumze kuhusiana na hili, how do you feel? Unajisikiaje?
Kwanza niseme nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ndo ametaka mimi niwe hapo leo. Na vile vile nishukuru tu hizi tuseme kampuni mbalimbali za serikali na zisizokuwa za serikali kwa kuweza kuniangalia mimi na kuona Shisha anaweza kuwa balozi wetu na kuweza kusimama na kuweza kukiongelea kitu na kikasikika. Kwa hiyo hii pia ni nguvu tu, sio kwamba labda inatokea na wewe mwenyewe, ndio wewe ambao binadamu, wewe mwenyewe mtu unavyojibehave. Yeah, umenielewa?
Yeah.
Kwa hivyo ni karata ambayo nimeiweka, nimeijengea mwenyewe kiasi kwamba nina furaha kuona nazaa matunda. Yeah.
Sawa, nafahamu vile vile kwenye moja ya kampeni hii kuna kitu ambacho umekizungumza vile vile kuhusiana na wanawake kupewa thamani, especially pale muda wa kujifungua na nini, wanaume wapate nafasi ya kwenda kushuhudia wake zao wakiwa leba wanajifungua. Of course utamaduni huu pengine kibongobongo umekuwa sio, hauko hivyo sana. Wewe vipi?
Ipo, kuna hospitali hizi za private na hizi wanajua wanafanya hivyo.
Yeah.
Lakini ni mpaka mwanaume mwenyewe labda hawezi kukubali.
Okay.
Mimi ningependa pia na mimi kwangu iwe hivyo, kwa aweze kuona, kwa sababu ili aweze kuona thamani ya mwanamke ambavyo ni kubwa kiasi gani. That's why ikaitwa Hakuna Kama Mama. Yes.
Wewe utakuwa tayari Uchebe aje kushuhudia ukiwa unajifungua?
Why not?
Okay.
Ili aone vile ambavyo mwanamke anapitia machungu gani wakati akijifungua, alafu ushinde hata kunyanyua mkono kumtia kofi yule mwanamke yoyote, sio tu mwanamke wako, mwanamke yoyote ambaye ameshakuwa mama. Hapa tunazungumzia mwanamke ambaye ameingia reba, eh?
Yeah.
Hatuzungumzii wanawake ambao hawajaingia reba, tunaingia mwanamke ambaye anaitwa mama. Yes. Kwa mwanamke atakiwa apewe heshima zote sana, kwa sababu yaani mimi nataka kuona eti wanawekaga Happy Mother's Day.
Sawa,
Sasa Happy Mother's Day afu wanawake zenu mnawapiga. Happy Mother's Day afu wanawake zenu mnawachiki.
Yeah.
Hata Happy Mother's Day vipi? Wewe ukitaka kuwa Happy Mother's Day, wewe mthamini yule mama yako na mthamini na mke wako au girlfriend wako. Kwa sababu hata yeye atakuja kuwa mama wa baadaye.
Sawa, nilikuwa nasema hivi Shilole. Naamini umepitia changamoto nyingi sana. Nakumbuka story yako vile vile kubakwa na vitu vingine. Hebu niambie, unadhani ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia mwanamke mwenzio kulinganisha na changamoto ambazo umepitia kitampa nguvu pengine ya kuendelea kusonga mbele? Kama na yeye ananyanyaswa kama wewe, basi anaweza akajifunza kitu.
Kwanza mimi nataka wanawake wenzangu ambao ndio wanakuwa mabinti sasa hivi waweze kupitia story yangu.
Waiangalie na waisikilize kwa makini, wasipite tu kama kitabu, wanapita kama wanasoma jarida. Wakitizame, wakisome kwa makini. Wamwangalie Shilole, wazoom lile basi lilopanda kutoka Igunga kuja Dar es Salaam, waliangalia, yani waitengeneze picha. Alafu waje kuangalia mjini Dar es Salaam kwamba Shilole alikuwa hana ndugu. Lakini leo Shilole amekuwa na connect na ndugu wengi ambao sijazaliwa nao tumbo moja. Kwa sababu gani? Ni upendo ambao niliutengeneza, si ndio? Niliweza kuishi na watu kwa hekima. Sijawahi kumdharau mdogo wala mkubwa. Unanielewa?
Yeah.
Alafu vile vile nimefanya kazi kwa nguvu sana bila kujali. Umeelewa?
Yeah.
Kwa nilijituma kiasi kwamba nikasema mimi nahitaji nifanye kazi ili niweze kufanikiwa. Sitaki kupata pesa za masimango. Of course ya mwanaume ni na masimango, huo ni ukweli kabisa.
Yeah.
Na wanawake wengi wananyanyasika kwenye ndoa kwa sababu hawana chochote wanachokifanya, wanategemea hela za wanaume zao na hela za wanaume ndio zinawasimanga. Unakuta mwanamke anaomba hela ya saluni 20,000 tu 30,000, anaambiwa baada ya mwezi. Kwa hiyo haya ni matatizo sana kiukweli.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka mwanamke asimame mwenyewe, anapotaka kufanya kitu chake aingie mwenyewe kwenye kabenki kake, kwenye kakibubu chake, aweze kujitolea kaela kake. Inamaanisha mwanamke atakiwa asimame, ajitume, asimtegemee mwanaume. Akikutana wakutane kwa mapenzi, kwa kupendana.
Yeah.
Na misaada mingine midogo midogo hapa na pale huwa haishi.
Okay.
Lakini wanaume wanasimanga sana wanawake. Hiyo ndio kanifanya mimi niwe chachu ya kusimama na kuweza kutafuta pesa zangu mwenyewe. Kwa mwanaume akinipa anipe tu, kwa sababu mimi ni mwanamke na stahili kupewa.
Okay. Sawa, by the way Shilole, nafahamu wewe ni mama wa watoto wawili. Hongera sana. Joyce na Rahma, eh?
Asante. Yeah, yes.
Wana umri gani wote wawili?
Mmoja ana miaka 15, mwingine ana miaka 13.
Ah, kumbe wakubwa kabisa. Na nakumbuka vile vile kwenye siku ya mama duniani walikuandikia barua zao mbili. Mmoja ameandika kwa Kiswahili, Rahma, Joyce amekuandikia Kiingereza.
Huyo mkubwa wa form 4 ndio aliandika Kiingereza. Huyo wa form 2 akaona dada akaandika Kiingereza, hata nimpumzishe mama.
Yeah.
Hata na hivyo siku ya basi ya kina mama duniani imenikuta mimi nikiwa sipo nyumbani. Kwa hiyo imenikuta niko kwenye mishemishe zangu zingine. Kwa hiyo wakaona kwa sababu sipo nao nyumbani, wakaona tu nitumie message ya namna hiyo, dada yao akawapigia picha akanitumia. Ilinipa faraja, huwezi kuamini niliposoma zile message. Yaani nilifurahi sana na funga yangu kaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo umepitia kuwalea watoto kama hawa, kwa sababu naamini sio jambo rahisi sana ukiwa kama mwanamke?
Changamoto ni nyingi, na ukiangalia mimi nina watoto, yaani nimepata watoto nikiwa na umri mdogo. Yaani sasa hivi mimi labda ikitokea nimepata mimba, ndio sasa nitakuwa na raha ya kulea. Ndio nitaanza kufeel sasa ile. Yeah, umenielewa? Kwa maana nitakuwa niko kwenye umri sahihi.
Nakuelewa.
Kwa hivyo basi changamoto ambazo nazipitia kulea watoto nikiwa na umri mdogo ni kubwa, hazielezeki. Yeah, ni kubwa sana, yaani zinatia uchungu kwa kweli. Lakini niweza kustruggle na kuweza kufika mpaka hapo, wanasoma vizuri, wana enjoy maisha, yani wenyewe hawaga waamini, lakini ndio hivyo. Yeah.
Sawa, by the way naamini sasa hivi kwa mwezi huu mtukufu kwa nyie ambao mko kwenye ndoa, kidogo mambo mengi yanakuwa yanafanyika kwa usawa zaidi. Niambie, kwa sababu kuna moja ya video ambayo Uchebe aliweka mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram na wewe ukaja kukanusha siku ya pili kwamba hakukuchora, I mean hakuchora tattoo ya jina lako kwenye mwili wake, ilikuwa ni hina, something like that. Ni kweli hili?
Kwa kweli kabisa mimi binafsi hata kama ningekuwepo kwenye swala la uchoraji nisingekubali, tungepigana. Mimi sikubali kabisa swala la mtu kuchora tattoo ya jina langu. Sitaki tena.
Okay.
Ya, na hakuweza kuchora, alifanya tu surprise ya kunifurahisha. Basi tu kama mtu mwingine anavyomfurahisha mkewe, lakini haikuwa tattoo exactly, ilikuwa ni hina.
Okay.
Na kama ukiangalia pale unaweza kuona kabisa tattoo haiko hivyo, unaweza kuona tu kabisa ile ni piko. Kwa wataalamu wanaojua wanaona, lakini mtu akiangalia juu juu anaweza kuona kweli.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba nasema wallahi wa billahi, na mwezi wa Ramadhani mume wangu hajachora tattoo na abadan hawezi kuchora, kwa sababu mimi sijaridhia na siwezi kuridhia. Mapenzi yapo kwenye kuchorana, hayo mambo yalishapitwa na wakati ya kitoto hayo.
Upendi kwa sababu ni dini ama kuna sababu nyingine?
Mimi sio tu, hamna sababu nyingine, lakini sipendi tu kwa sababu pia na dini yangu haipendi, na mambo nilifanya mimi kwa sababu utoto.
Yeah.
Kwa hiyo saizi na akili nimekuwa mwenyewe naona sababu vitu vingi naanza kuregret.
Okay.
Kwamba kwa nini nilifanya? Nilikuwa sikuwa na marafiki wazuri. Unaona eh? Yeah. Kwa hivyo inakuja something like that.
Okay. Safi. Shilole leo ni miongoni mwa watu ambao pengine naweza kusema mna talent ama kipaji cha upatanishi, ni mtu ambaye unapenda amani. Hebu niambie sasa hivi unajisikiaje kuona rafiki yako Nasib na Zari mambo yamekaa sawa?
Yaani mimi nina furaha wewe. Yaani haki ya Mungu nina furaha, yaani naona raha nikiona tu Diamond nikapost picha ya video na watoto, basi naona huku maskini ya Mungu mambo. Yaani mimi nafurahi, tunapenda afanikiwe, napenda akae alee familia yake na watoto wake. Yaani napenda kiukweli.
Yeah.
Na naombea heri kama tofauti zao ziishe, warudi kama zamani kama ilivyokuwa. Yaani ninapenda kweli kabisa, napenda.
Na nakumbuka wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaipigania sana hii kapo.
Ya sana mpaka kesho.
Okay. So kwa kiasi gani pengine unatamani pengine waje kurudia kwenye mahusiano kama zamani?
Natamani tu yani wasisikize watu, wasifanye chochote, yani Diamond tu aseme bana, yani mamangu, hebu nisaidie yaishe yale yote, kama nilikukosea tulikosea na yaishe tu, tuweke mambo mezani, tuanze upya, tulee watoto. Yani mimi nitafurahi nikiona picha kama hiyo ya pamoja tena. Naamini one day yes.
Mtu mwingine anaweza kawa anajiuliza kwa nini Shilole anampenda sana Zari, anampigania Zari. Kipi special kwa Zari umekiona?
Yuko tofauti na akili sana ambayo imeshakomaa. Na hata unavyoona anavyowalea watoto wake, anawalea watoto kwenye hekima, yaani ni mama ambaye amekamilika, tofauti na vibinti binti.
Okay.
Yeah, na yani anajitambua. Anajijua yeye ni nani, yupo kwa sababu gani, watoto wake ni wa kwake, anawalea vipi. Yaani ni mama bora. Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo pengine anakuinspire binafsi?
Napenda yeye anapopambana. Yeah, I like that. Yaani nampenda tu the way.
Okay.
Yeah.
Tumalizane na hili la mwisho. Vipi sasa Shilole, kwa watu ambao wana miss ladha yako kwenye muziki? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi nilikuja
Nasema hivi, calm down.
Yeah.
Anza kuhesabu. Siku ya Idi ama Idi tu na bring the another song.
Another song.
Yani itakuwa ngoma ambayo yani itakuja kupindua kila kitu.
Okay.
Yes.
Na unazungumziaje wimbo wa rafiki zako Rostam? Umetoka sasa hivi Kaka Tuchati unaitwa.
Wametisha, wimbo mzuri, nimependa kwa sababu umetoa, wameimba na kuhusu afya, magonjwa tulionayo haya sasa hivi ya corona.
Yeah.
Nimewapenda ndugu zangu, wamefanya vizuri kwa kweli. Wimbo ni mzuri, nimependa. Bwana wa mabwana.
Yeah.
Ni umeona eh? Yes. Kwa hiyo nimependa. Wamefanya vizuri, hawajawahi kukosea. Ila kuna wakati tu wananiuzi. By the way, nawapenda sana. Ni ndugu zangu. Nitafanyaje?
Na mimi of course napenda utani ambao mnataniana kwa sababu haijawahi kuwa serious kwamba mnatofautiana, ni utani tu ambao pengine mmekuwa mnaonesha.
Wananiheshimu sana.
Yeah. Shilole, mimi nashukuru sana kwa time yako na usiku mwema bwana.
Thank you so much. Good night.
All right. Okay, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Shishi Baby Shilole. Anyway, una nini cha kusema kuhusiana na hayo ambayo ameyazungumza? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Yeah, na mimi nilikuwepo nasikiliza kidogo hapa.